Maarufu Dulla Boys ndo mhusika wa hii timu. Ni kwamba timu yangu mazoezi hayako sawa, na hii inatokana na kuna matatizo mawili matatu hapo ndani yalitokezea. Kwa hiyo ujasiri wangu ni kwamba nilikuja kusaidiana na vijana ili manake kuhakikisha kwamba natengeneza safari nyingine. Hilo la mwanzo. Kuna swala hujaniuliza lakini itabidi nijibu hapa hapa kwa udhaifu wangu. Game hii tumepoteza, lakini timu nyingine sijaziona, lakini nafikiria ni timu zetu za kawaida sana, ikiwa yangu na nyingine. Kwa hiyo hii safari nahisi sio safari ya sisi kusema labda hili litatusababisha matatizo. Mfano mdogo, watanisamehe, Black Seller tulikutana nao tukawafunga mara mbili, lakini alhamdulillah walipanda daraja. Kwa hiyo hii safari hii wakati na home and away, tuiache hii safari iwe kama hivi, sisi tutajua namna gani vya kufanya kwa ajili ya hizo games zijazo. Na ndugu mtangazaji, na kuhakikishia game inayokuja wao waliokuwepo mbele yetu wajue tu kwamba tutafumuka vingine. Safari hii home and away imekuwa active kwa sababu pale mwanzo home and away ilikuwa ni kama iko katika theory tu home and away, lakini nyumbani hawaji, sisi tunakuja huku. Huku sio kwetu sisi, sisi tuko shamba kama wanavyosema. Kwa hiyo safari hii home and away iko active. Watakuja Jambiani, sisi tutakuja huku. Kwa hiyo safari itakuwa tofauti. Nawashukuru sana kwanza Chombo kwa sababu wanachokifanya safari hii ni mapinduzi. Haya ni mapinduzi kwamba wao kuja kule hakika mpira utakuwa tu hapa sasa hivi ninachokiona. Kwa hiyo nimependa kwa wilaya sisi ndio tunawakilisha, kwa mkoa nafikiria tuko timu tatu, lakini kwa wilaya nataka niwaambie wilaya kwamba waisupport timu yao kwa sababu sasa hivi bado ni mayatima. Nafikiri ndugu mtangazaji umeona, waisupport ili tuweze kufanya kazi vizuri, na tuna malengo makubwa. Hii ya leo hii nafikiria Dulla Boy ina experience kubwa sana. Ikipoteza game ya mwanzo, ndugu mtangazaji, utakuja kunitafuta game zingine. Tutakuja kukutana zile game za mwisho, utakuja kusema ulisema. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa mjini na wa mashamba wajitahidi kuja kuiangalia timu. Asante. Asante.
Burhani Msoma fanya match reading, na neno hili ninalizungumza siku zote. Mpira unataka match reading ambayo wengi sana hawajui wala hawana elimu hiyo. Hapa sio nasema hapa tu, Tanzania nzima. Mpira ni match reading. Vipi mmewasoma wale adui, mtapoingia kule mkitoka mbadilike kwa njia zangu mwenyewe ninazojua na nini nimewaambia ndani, lakini sitoi hiyo siri. Hilo ndio jambo nililolifanya. Ndio hiyo match reading. Nimetumia quick passes to the opponent, ndio style yangu. Sasa ile quick simeona alibaki yeye kabaki na goalkeeper tu. Wao wanataka kuonyesha mpira, show football. Imekuisha mpira na wakati wake ule. Anatakiwa hesabu. Mimi nimesema nina pass through tu. I'm passing through. Nimetoka huku huku nimekuja huku nakwenda zangu kwenye Premier tu. Hapana kitu cha kizuizi. Kwa hizi timu hizi hapana kizuizi. Na elimu yangu mimi na elimu ya mpira nayo miaka 41 mimi kwenye balaa hili. Basi ujue kama ninayo elimu.